Maandamano ya Jumatano yalipelekea kukamatwa kwa mbunge wa Kilifi Kaskazini Ken Chonga na spika wa kaunti ya Kilifi Teddy Mwambire kwa madai ya kuongoza maandamano. Hii leo wamefikishwa katika mahakama ya Mombasa ambapo wamekanusha mashtaka ya kudaiwa kushiriki katika maandamano yaliyoharamishwa. Hata hivyo, viongozi hao wawili pamoja na wengine wawili, Victor Katana na Patrick Chiro, watasalia katika gereza la Shimo la Tewa hadi kesho ili kujua iwapo wataachiliwa kwa dhamana au la. Haya yanajiri huku familia ya aliyekuwa kiongozi wa kundi la Mungiki Maina Njenga ikizidi kuitaka serikali kufichua aliko baada ya kukamatwa usiku wa kuamkia leo katika makazi ya wazazi wake eneo la Oloosurutia, kaunti ya Kajiado. Maina Njenga alikuwa ameenda huko baada ya kupata fununu kuwa maafisa wa polisi walipanga kumkamata kwa madai ya kuhusika na maandamano yaliyopangwa na muungano wa Azimio.
Saa 2:30 wakati askari walikuja gari nne, wakaanza kuhangaisha watu hapa wakisema wanataka Maina Njenga. Wakati walimuona wakampeka pingu, wakati walimuweka wakampandisha huko juu. Ule kijana wanakuwa naye naendaga naye mwangalizi wake wakaenda naye mpaka juu. Yeye alichapachapa kwa sababu alikuwa anaulizwa kwani iko simu iko wapi?
Haya yote yamefanyika kwa kinyume ya binadamu. Kwa hivyo ni mbaya sana watu kukutwa ndani ya nyumba na kushikwa na kupigwa na bila makosa yoyote.
Na katika kaunti ya Makueni, polisi mmoja kwa jina Evans Otieno alikamatwa kwa madai ya kujihusisha na maandamano ya jana katika barabara kuu ya Nairobi kuelekea Mombasa, akiwa miongoni mwa waandamanaji waliokuwa wakirusha mawe na kufunga barabara eneo la Emali. Inadaiwa afisa huyo alipokamatwa alipatikana na misokoto ya bangi ya thamani ya shilingi 2,000. Robi Omondi, K24.